Inaonekana Ruto hana nia ya kuanzisha tume mpya ya IEBC. Hatujui kama jamaa anataka kukalia Kenya kwa mabavu, na hali waanzilishi wa taifa hili Mzee Jomo Kenyatta na wenzake walikuwa wanataka Kenya iwe huru, sio nchi ya kukaliwa na mabavu. Hatujui kama hawa wanajigeuza kuwa wakoloni mambo leo ama wana nia gani. Kwa hivyo sisi tumejitokeza tukasema Kenya haitarudi nyuma. Kenya lazima iwe nchi ya demokrasia. Ruto apende asipende, lazima kuwe na another IEBC. Wangapi wanakubali hiyo? Watu, KUNA JAMAA MMOJA ANAISHI HUKO, sijui anaitwa Itumbi, huko State House. Ana kasumba ya kuandama Kalonzo, hata kuniandama huniwezi. Anasema ati mimi naenda Ikulu usiku. Anatambaza kitu kwa mitandao kusema Kalonzo alikuwa midnight sijui kwa Ruto. Mimi sitaki Ruto, mimi ni yangu ni kupeleka Ruto nyumbani. Nyinyi mtanisaidia? Wangapi asema tutapeleka Ruto nyumbani? Kwa hivyo wakome hiyo propaganda yao. Nikitaka kuona Ruto nitamuona mchana. Si yale alikuja hapa kusalimia Uhuru. Uhuru hakuenda kumtafuta, alikuja kumtafuta hapa. I think aliona Uhuru akihutubia akienda kwa harusi ya mtoto yangu, akasema ai ai ai, sasa wacha mimi nikatafute Uhuru. Akaja Gatundu. Uhuru alitoa taarifa kusema yeye yale amemwambia Ruto ni kwamba ni lazima kuwe na official opposition, upinzani, ndio Kenya, demokrasia ya Kenya ipate nguvu. Hakuenda kununuliwa na Ruto. Uhuru anaweza kununulika? Kwa hivyo Uhuru ako pale pale. Wangapi anasema akae hapo mahali tupo? Na yeye Uhuru tunamwambia akae juu. Hiyo sio mtu wa rika ya Ruto. Si namna hiyo? Wangapi anasema Uhuru akae huko na asitajwe jina yake huko? Achane kina Ruto na Kalonzo tumenyane. Okay? Kwa hivyo mimi nakuja tu leo niwatakie hata sikukuu njema ya Krismasi. Nimeangalia kwa soko hapa, ninaona wateja hawatoshi kama ni Jumapili. Lakini naona Uhuru amejenga hata soko mzuri hapa. Unajua Gatundu ni mahali pa historia. Gatundu ni Gatundu. Si ni kweli? Nyinyi watu wa Gatundu mpongeze na mshukuru Mwenyezi Mungu kwa kwamba nyinyi ni watu wa Gatundu. Rais wa kwanza wa jamhuri alitoka Gatundu. Rais wa nne wa jamhuri alitoka Gatundu. Kwa hivyo Gatundu ni mahali pa sifa nzuri. Msikubali paji pachafuliwe na watu kama Ruto na Kenya Kwanza. Nyinyi mkae mahali Uhuru yuko, ama sivyo? Alafu muangalie Kalonzo. Uhuru sasa asimami, yeye amekuwa kule juu. Si namna hiyo? Wangapi sema tutasonga mbele tuokoe Kenya hii mwaka ujao. Vile walipitisha mambo ya kuimpeach Deputy President Gachagua, na wakili Njiru ako hapa atawaambieni. Walikuwa na haraka sana. Hiyo haraka wangeweka katika ile report ya NADCO, saa hii tungekuwa na tume mpya ya IEBC. Lakini kwa sababu hawataki kukufa, hawataki kuwa hai, hawajulikani watu gani wanataka Wakenya waelekee sijui wapi. Lakini hata hivyo Mungu ako pamoja nasi. Mwaka ujao Mungu atuvukishe, tutawapa mwelekeo vile ambavyo tutang'oa hawa jamaa mamlakani, kwa sababu huwezi kuchukua ardhi ya mwananchi wa Kenya unampatia rafiki yako ajenge manyumba at affordable housing, ni sawa, lakini alafu baada ya hiyo unatosha kila mwananchi fees. Yaani kila mwana Kenya ambaye anapata mshahara mwisho wa mwezi analipa, apende asipende, affordable housing. Kodi ya affordable housing. Hiyo ndio itawapeleka nyumbani, kwa sababu tunajua hiyo ni kashfa ya kuibia wananchi wa Kenya. Wangapi wanasema hiyo housing, affordable housing ya Ruto aende nayo nyumbani?
Wangapi wanasema hiyo SHA SHI aende nayo? Wangapi wanasema tumechoka na siasa ya udanganyifu? Hata makanisa wametoa msimamo, kanisa wametoa msimamo, Wakenya wamerefuka. Hakuna uongo ambao utapindua nia za wazalendo wa Kenya. Kwa hivyo mimi nimefurahi tu, nakuja niwaone wangapi watakia hata mimi happy Christmas na mwaka mpya kupeleka Kenya Kwanza nyumbani, sio? Yaani hapa hakuna mchezo. Kila mzalendo mwananchi wa Kenya ambaye ako na mtoto ambaye anajua maana ya kuzaa watoto na kuwa na nchi huru, Njiru na mimi na wenzetu tulitetea Jomo Kenyatta International Airport haiendi. Hiyo mnipigie makofi jamani. Ile mtu anaitwa Adani, Adani Shah. Sasa wanataka hata stima iwe ni Adani, wanataka hata Kenya Airways. I will not agree. Na next thing wanataka kubinafsisha ama kuuza Kenya Airways, na Kenya Airways ikipita kwa anga yetu inaonyesha Kenya Airways. Hiyo ndio ishara ya uhuru wetu. Lazima tuiunde iwe strong kama ile ya Ethiopian Airlines na kule kwingine. Kwa hivyo sisi tuko upande wa upinzani, lakini hatuna nia ya kukaa upinzani sana. Tunataka wa jamaa waende nyumbani. Tutasaidiana waende nyumbani. Wangapi wasema wataenda nyumbani? Wangapi? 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 Asanteni, ngoja basi wakili Njiru awasalimie.
Amejivalia ngozi ya kondoo, mle ndani, mle ndani. Amejivalia ngozi. Huyo jamaa amevaa ngozi ya kondoo, hajavaa ngozi ya kondoo? Jamani, roho chafu sio roho chafu? Jamaa aende nyumbani, asiende nyumbani? Wangapi wanasema Ruto must go? Ruto must go! Ruto must go! Ule jamaa ni muongo, sio muongo? Ule jamaa ni mfisadi, sio mfisadi? Ule jamaa ni mwizi, sio mwizi? Ni mwizi, sio mwizi? Ni mwizi, sio mwizi? Ule jamaa ni katili, sio katili? Ni katili, sio katili? Amejivalia ngozi ya kondoo, mle ndani, mle ndani. Ithuĩ tũkĩte gũkũ kũmũkethia tũkĩmwĩraga mũtikae gũkariganĩrwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Mheshimiwa Kalonzo. Nĩ muona njamba ĩno ĩrarũgamire na Riggy G hĩndĩ ĩrĩa Riggy G araingatagwo nĩ mumbwa mwitu ũrĩkũ? Huyu jamaa ni mzuri, sio mzuri?